18 na 30. Wafalme wa Kwanza 18 na 30. Wafalme wa Kwanza 18 na 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Twende Mwanzo 26. Mwanzo 26. Mwanzo 26:18, Genesis 26. Mwanzo 26:18 nasema, and Isaac digged again. Isaka akarudi akavichimbua vile visima ya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Haleluya. Topic yangu asubuhi ya leo, haleluya. Topic yangu asubuhi ya leo, nataka tukazungumze mambo ya repairing the altar, repairing your altar, repairing your altar. Wale tulikuwa hapa Wednesday, tulikuwa tunajifundisha mambo kama haya ya kurekebisha madhabahu tena, repairing your altar, kurekebisha madhabahu tena. Tulijifundisha mambo kadhaa, na asubuhi ya leo naomba tukarudi pale tukapate kuangalia mambo ya repairing our altar, repairing our altar. Ulikuwa ni wakati ambapo wana wa Israeli katika uongozi wa Eliya walikuwa wameishi katika wana wa Israeli. Maandiko inasema ulifika wakati wakawa wanaishi kila mtu na njia zile anataka, na mara ile wanataka wakaongozwe na Mungu. Walitaka kutembea na Mungu, walitaka Mungu awasaidie, walitaka Mungu akaongee nao, walitaka Mungu akawainue, walitaka wasikie sauti ya Mungu, walitaka msaada wa Mungu. Lakini mara nyingine wako bado wako katika miungu ya Baali, wakawa wako kwa kanisa na bado wako katika pande ya dunia. Na Mungu akaangalia lile jambo. Mungu akaangalia watu hawa, mioyo yao yataka kunifuata, wako na moyo wanataka kunitumikia, lakini bado hawajaamua. Maandiko ikasema akatuma mtumishi wake anaitwa Eliya. Eliya akawapata watu ambao waliokuwa kanisani na walikuwa duniani, walikuwa wanataka Mungu awatumie na bado wako katika njia zao. Eliya akakutana nao, na hapo ndio kukatokea challenge. Akawaambia watengeneze, wale walikuwa manabii wa Baali, watengeneze madhabahu yao. Lakini hatuongei mambo ya hiyo, tunaongea mambo ya verse 30. Mstari wa 30 unasema Eliya akatengeneza, akajenga tena yale madhabahu, na alipoyaripea tena akajenga upya. Akawaambia wakaribie, akawaambia wasongee, ili wapate kujua Mungu wa kweli ni Mungu gani. Asubuhi ya leo tuko katika kisasi ambacho kinataka kuona Mungu, lakini kisasi ambacho kimechoka, a very tired generation, kisasi ambacho kila mtu ako na sababu zake, kila mtu ako na visababu, kila mtu ako na mambo yake kwa akili, lakini bado tunataka tukaone Mungu. Kanisa ni kanisa la Kristo ni watu ambao dunia Inawategemea. Sisi wale watu tumeokoka tunategemewa na watu wa mataifa, lakini imefika mahali wale watu hawatutegemei tena, watu hawategemei kanisa tena. Kwa sababu gani? Eliya akasongea, akatumwa na Mungu wakati wana wa Israeli walikuwa kwa Baali na walikuwa ndani ya kanisa, ndipo Mungu akatumana waende waambie, waamue ni Mungu gani ambaye wataweza kumtumikia. Eliya akatengeneza yale madhabahu na akawaambia wakaribie, ili awaoneshe Mungu wa ukweli ni Mungu gani. Wapendwa, tuko katika end time, tuko katika siku za mwisho, na shetani pia ameinua watu wake. Shetani ameinua watumishi wake, amewapaka na mafuta ya kila aina, amewapa vipawa vya kila aina. Haya sio masaa ya kuanza kuangalia nani anaita watu na majina, nani anaombea viwete wanapona. Haya sio masaa. Yesu akafundisha mitume, anawaambia ya kwamba mtawajua kwa matendo yao, hamutawajua kwa ile miujiza wanafanya. Lakini tuko katika kizazi ambacho watu wanataka watofautishe watumishi wa Mungu na watumishi wa Baali kwa miujiza, lakini haiko hivyo. Biblia inasema mtawatambua, mtawaelewa. Pasta mzuri atajulikana namna gani? Mwalimu wa neno mzuri atatambulika namna gani? Kwa matendo yake, sio kwa miujiza anayofanya, na sio kwa kanisa kubwa ambayo ako nayo. Ulikuwa ni ule wakati manabii wa Baali wote wamekusanyika wakaita Mungu na hakushuka, lakini Eliya peke yake akajua siri moja, akasema, akaangalia madhabahu, akajua kwamba watu hawa kinachosababisha wasione Mungu, Mungu asijibu maombi yao ni kwa sababu wamejinajisi, kwa sababu ya madhabahu yamebomoka. Akapata ufunuo arekebishe yale madhabahu. Tumefika katika kiwango ambacho watu ambao tuko nao, vizazi ambazo tuko nayo, watu wanataka makanisa mapya, watu wanataka a new preacher, watu wanaulizia ni wapi kuna revival, ni wapi kuna pasta mpya, ni wapi kuna pasta anachemka. Lakini nimekuja nikwambie, masaa yale tuko nayo, tuko na masaa machache. Hatuna masaa ya mhubiri mpya Mombasa, hatuna masaa ya new revival, a new preacher with a new revival. Kile tunahitaji it is to repair our altars, kujenga madhabahu yetu upya. Watu wanatafuta motivational speakers, watu wanatafuta wahubiri wapya ambao wanaongea Kizungu, ambao wanaongea Kiswahili sanifu. Watu wana haya, watu wanaleta wahubiri kila sehemu, wanaleta waimbaji kila sehemu, makanisa kumetokea na vituko vya kila aina. Lakini Eliya akajenga madhabahu tena na akaambia wana wa Israeli wasongee, awaoneshe ya kwamba Waibrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele, bado hajabadilika. Aliyoyafanya na mitume ana uwezo akufanya leo. Aliyesema ya kwamba atamimina Roho juu ya wote wenye mwili, bado Roho anaweza akamiminwa, bado Mungu anaweza akatembea na watu, bado Mungu anaweza akainua watu. Kanisa linaweza likategemewa tena, wewe unaweza ukategemewa tena, tunaweza tukategemewa tena kama tutarekebisha, tutajenga madhabahu upya, ndio Mungu ashuke katika ile madhabahu ili watu waone Mungu. Watu wanatafuta katika Kenya hii tuko nayo, watu wanatafuta rais mpya. Watu saa hiyo walikuwa wanalilia na Ruto, wanasema afadhali Ruto. Wale watu wamepita, Uhuru ni mbaya, na Uhuru akakaribia kumaliza, wakawa wanalia na Ruto. Saa hii wanataka Ruto aende, mwingine ataingia watataka aende, mwingine wataingia watataka waende. Lakini I've come with a very nimekuja na ujumbe ya kwamba hata ubadilishe nani, naongea na kanisa la Kristo. We don't need a new church, we don't need a new religion. What we need is to repair our altars, because Jesus is the same yesterday, Ni kutembea na Mungu na kurekebisha madhabahu. Hauhitaji kuvaa nguo za kutisha, hauhitaji kunyoa design nyingine, hauhitaji pasta uweke ndevu ndevu mrefu ati wewe ni Eliya, ati uweke rasta, wewe ni Eliya, unabeba mafuta ya Eliya. Where are the signs of Elijah? Yako wapi mafuta ya Elijah ambayo Eliya anaitwa Mungu na anashuka? Ndevu sio ishara ya Eliya. Kuwa na rasta, it is not a sign that you are carrying the anointing of Elijah. Elijah akarekebisha madhabahu. Wapendwa, we are in the end times. It is the time of the church to rise and repair the broken altar. Watu wanatafuta kanisa mpya, watu wanatafuta a new preacher, watu wanatafuta mhubiri mpya ambaye atatokea Mombasa, ambaye atatokea na vituko vya kila aina. Ezekieli ametokea. Kuna utume ulikuwa na watu wengi wakapanga laini. Ezekieli akatokea na yake, watu wakafuata. Sasa watu wanangojea ni nani atatokea na design nyingine mpya ndio wapate attention ya kwenda huko. But I have come with a different message. Nimekuja na kuambia kanisa la siku za leo ya kwamba we does not need a preacher. Hatuna masaa ya kuhitaji pastor ambaye atatuletea vituko pia. Tunataka pastor ambaye atatuletea Mungu karibu. Mungu, watu wanatafuta kanisa ambayo wataingia na wakutane na Mungu karibu. Eliya akarekebisha madhabahu. Ukisoma pale nyuma Mwanzo inasema ya kwamba wakati kulikuwa na njaa, kulikuwa na vita, Isaka akaenda kwa Wafilisti, na Isaka akapitia majaribu, akapitia shida, akahitaji kushinda, akawa anahitaji breakthrough, akahitaji kufanikiwa. Roho wa Bwana akafungua macho yake na akili zake, akajua ya kwamba wakati baba yake Ibrahimu akiwa hai alipita kule kwa Wafilisti na kuna visima alikuwa amechimba kule, na wakati aliondoka Wafilisti wakavivukia mchanga. Wapendwa, kuna watu walikuja na revival, kuna watu walikuja wakabeba Mungu, kuna watu walipita na injili kama hii, na wale watu wakapita na mafuta, wale watu wakalete kitu kipya, wale watu walikuwa wanatumiwa na Mungu, na wengine wakapitia na wakafukia hiyo injili mchanga. Na Isaka, maandiko inasema kwamba alipopata huo ufunuo, aliambia watumishi wake wachimbue zile visima. Alikuwa anaenda anawaambia, hapa kuna kisima cha baba yangu, there is revival here. Unaweza ukabeba revival, unaweza ukaombea watu wakapona. Shida sio wewe, ni ule mchanga adui amekufunika. Ulikuwa unaomba uwezi ukaomba tena, ulikuwa unataka Mungu hutaki Mungu tena, ulikuwa mtu wa kanisa, wewe si mtu wa kanisa tena. Ulikuwa mtu wa kusoma Bible, hujui mara ya mwisho kusoma Bible ni siku gani. Isaka akapata ufunuo, kuna visima vya baba yake vilivukiwa mchanga, ule mchanga ukitolewa maji yatapatikana tena. Hatuhitaji wa mama wapya, hatuhitaji wazee wengine, vijana wengine, wale tuko nao. Kama tunaweza tukachukua huo mchanga, they can become good vessels. Wanaweza wakafanya ibada. Hata tuite Rose Muhando, hata tuite Boni Mwaitege, akiondoka giza litambakia kwa kanisa. Wale tuko ndani ya kanisa tuchipue ule mchanga na tumwambie Bwana, we are here. We don't need a new mzungu, we need only tutoe mchanga na revival will be seen. Mungu atatembea tena, Mungu ataonekana tena, Mungu atatembea tena. Wakati naona kanisani watu wametoa, watu wanafanya comedy, wakatoa revival, nafasi ya revival hakuna. Nasikitika wakati makanisa imejaa na shetani anafanya kile anataka. Makanisa yamejaa. Saa hii asubuhi kule Nairobi kuna area sijui inaitwa area gani, gesi zimelipuka, watu 8 wakafariki hapo kwa hapo, na watu around 86 hawana mahali pa kulala leo. Juzi kuna gari imeanguka huko, Imebeba 14 people, watu wa familia moja. Waliungana wakasema twende tukaone jirani yetu mahali. Wale watu wanaitwa ukoo wa fulani. Wakakodisha gari wakaenda. Walipokuwa wanaenda, hiyo gari ikakutana na trailer. Pa! Watu wote family nzima wakaisha. Kesho yake gari nyingine. Sasa hii ma accident yako kila mahali. Hiyo ni gesi imelipuka usiku. Watu wamekufa. Area nzima watu wamechomekewa manyumba yao. Na watu wanasema tunatafuta rais mpya, tunatafuta mtu mpya. Shida sio tuweke mtu mwingine, shida ni kanisa likaombe. Where is the church? Na makanisa yamejaa. Tuko na wahubiri wengi but they are helpless. We have a lot of preachers. Wewe jiulize kitu kimoja, kwa nini umeokoka? Unasema unaomba na shetani bado anavuruga pale kwenu nyumbani, bado mapepo yanakufuata, bado kanisani mambo yameharibika. Lazima wale watu umeokoka turudi nyuma tujiulize, why, ni kwa nini shetani anafanya mambo haya na hakuna kitu tunaweza tukafanya? We can do nothing about it. We have to arise and pray. Isaka akagundua kuna visima vya baba yangu vilikuwa mahali na maadui wakafukia mchanga na ikaonekana hakuna. Wale watu uko nao wahubiri, tumebakia tuna design za mahubiri, tumebakia tuna watu wanaitwa motivational speakers, watu wa kuongea maneno ya kupendeza, watu ambao wako na kizungu. My brother, kuna anga ambazo ukipanda na kizungu kinashuka, unastahili uingie under the power of the Holy Spirit. Shetani aongopangi kizungu, aongopangi kioo chako, anaongopa a career of power.
Amen.
Lazima ukuwe mtu wa kubeba nguvu za Bwana. Isaka akajua kuna visima ambazo vilivukiwa. Wapendwa, kuna watu walitembea na a very high level ya Mungu. Kuna mzungu mmoja alikuwa anasoma 19 something, 1910, 1920 hapo kule Uingereza. Kuna area yule mzungu alikuwa anaomba, kulikuwa na ulevi mwingi, na akaomba, akapita pale, akaweka kambi kwa maombi, akaomba, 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 watu wakaokoka area hiyo area kama Mombasa County yote watu waokoke wote. Wale watu wa kuuza pombe na kampuni ya pombe ikabidi wafunge kwa sababu hakuna watu wa kuuzia pombe. Na walikuwa wanasema wamefanya utafiti mpaka leo hakuna walevi hiyo maeneo. Kuna jamaa alipita pale anatafuta mahali atoe loki, anapita anasema, jameni, naweza nikatoa loki wapi? Anatetemeka. Akaambiwa, my brother, we are very sorry, this is a no go zone for alcohol. Kuna mtu alipita hapa, somebody passed here carrying something, alipita na watu wakaokoka, ulevi ukaisha. Mtu anapita tu mahali anahubiri, watu wanaokoka. Lakini Kenya watu wanafungua mbaa kila kukicha, vibanda vya mangwe zimejaa kila mahali, bangi inauzwa tu. Tumeona kila siku jioni mpaka polisi apita akichukua pesa, alinde waovu, pesa ya bangi, ya mihadarati, kila lazima wapite wachukue pesa. Tujenge madhabahu tena ili tufunge, ili watu waokoke. Hatutaombea hizo biashara ziharibike, no. Tutaomba watu waokoke. Wakiokoka wote, mtu aangize pombe ijae kwa nyumba mbaya na ikose mlevi, atafunga, ataambiwa na mtu afunge. That is our prayer point. Tuombe tunapokanyaga kule nje, watu wanaokoka. Watu waliokoka mpaka mbaa zikafungwa. Mtu analete pombe, utauzia nani? Ni kama area moja kule Ulaya, nilikuwa naona kwa internet, hiyo maeneo yote makanisa makubwa yanaandikwa to let, yanakodishwa, ni gereji, ni sinema, ni hoteli, ni saluni, ni godown ya kuweka chakula, kushonea mafactory, na ni makanisa. Yaani watu wamefunga makanisa, wamekaa wakaona makanisa haina value, makanisa haina faida. Father moja alikuwa ametoka Kenya, amepelekwa kule, alikuwa anahojiwa, akaulizwa what is wrong. Amebakia pale na washirika wawili watatu, kanisa Catholic. Vile unajua Catholic watu wanajianga, imebakia washirika kidogo, watu wanakaa wanasema kanisa ni kitu gani? Mtu anaenda zake, mapasta anakaa pale, Hata yeye anaboeka, anaboeka anaenda. Hiyo ujumbe ya watu wanaboeka ndio nimekuja leo turipea, turekebishe madhabahu, watu wasiboeke na kanisa, wasiboeke na mahubiri. Mtu atamani kanisa. Kuna hata mtu anashtukanga Wednesday imepita, Sunday imepita, hana habari ya kanisa. Watu wakaboeka, wakaacha kanisa, wakaenda kwa biashara zao. Kwa sababu gani? Madhabahu yamebomoka, hakuna kitu kiko kanisani. Makanisa watu wanaenda tu kuwaste time. Hiyo Eliya akafanya nini? Eliya akarekebisha yale madhabahu, akayajenga tena na akaambia watu wakuje. Wapendwa, turekebishe madhabahu. Wale watu umebakia in the body of Christ, watu ambao tunataka kubeba genuine revival, tunataka tutembee na Bwana, lazima tuamuke, tumwambie Bwana, our prayer point, we are here Lord, repair this altar, repair your people, repair us, turekebishe, tujenge tena, ili tukitokea sokoni, kutokea tu walevi wanaokoka peke yao bila hata kuhubiriwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Charles Finney, katika crusade yake akitokea watu walikuwa wanamuomba asiwahubirie, hawaombee waokoke. Yaani kutokea tu pasa anatokea, walevi wanalia, wenye dhambi wanaanza kulia machozi, wamepiga. Yaani pasa anashangaa watu wote wamepiga magoti, wanalia, wanamwambia pastor, pray for us, tuoneshe njia ya ukweli, tuoneshe njia ya Mungu. Machozi yanatoka. Kwa sababu gani? Kuna kitu yule mtu alibeba. Lakini siku ya leo tukiwa na makrusade, lazima tutafute Boni Mwaitenge, lazima tutafute Rose Muhando, tutafute wale watu wanakujanga na vijana wao. Kuna wengine Wakamba kule, Wakamba sio Wakamba nani waroga, waliwaroga. Watu wanaenda, watu wanakuja na vijana wao wanacheza, wanacheza. Tuinue mikono, God will come down. Ndio Yesu anafundisha, anasema mahali watu wawili watatu watakusanyika kwa jina langu, I will be there in their midst. Yesu hakusema kanisani, hakusema msituni, alisema popote pale wawili watatu watakusanyika kwa jina langu, waombe, nitashuka. Madhabahu, kanisa ni mimi na wewe. Kanisa sio mjengo, kanisa sio tuweke na kioto. Hiyo ni nyumba tu. Kurekebisha kanisa ni turekebishe tu, tuone tuko mahali pazuri. Lakini the real church, genuine church, kanisa lile naongelelea ni wewe, ni wewe mwenyewe. Mungu anatafuta watu ambao watategemea. You carry something, yani unabeba kitu, yani watu wa impact, watu walio na munguzo wamepotea duniani, watu ambao Mungu anaweza akategemea, mbingu inaweza ikategemewa. Tumebakia na watu wa kutegemewa na pesa peke yao. Unajua kuna mahali, kuna anga unaweza ukaenda, unaenda pesa sio hiyo anga, ukifika hapo pesa zinafika mwisho. Hapo mbele yake you need the spirit of God to pursue that realms. Kuna anga unaenda pesa inaisha. Tumeona watu wagonjwa, mtu anaenda hiyo ako na pesa, anaingia hospitali hii, anaenda hii, anaumwa na mgongo ama tumbo, ameenda kwa madaktari wote, ametafutwa ugonjwa imepotea na anaumwa. Ukifika kumtembelea anatoa mabarua, ni kama anatafuta kazi, mabarua mingi. Anakuambia nikaenda Aga Khan, nikaenda India, nikaenda Marekani, hiyo tumbo nasikia vitu vinakata, nasikia vitu vinatembea, nimepigwa picha, nimeenda kwa nani, nimeenda kwa nani, nimeenda kwa pasta nani, nimeenda, hakuna suluhisho. Maandiko inasemaje? Kitabu cha Danieli, mfalme akakuwa amekaa kwa nyumba yake, na mkono wa mwanadamu ukashuka na ukaandika kwa ukuta, mene mene tekeli. Na mfalme akajui hiyo, hajui msemo huo unasema nini, akataka atafsiriwe. Akakusanya wasomi wote wanaosoma viganja vya mikono, wanaosoma nyota, wakawekwa pamoja. Akawaambia watafsiri, wakafanya mazingaombwe, ikashindikana. Vijana wanne wa Kibabiloniani, vijana wanne wa Kiebrania ambao walikuwa na roho ya Mungu ndani yao, wanaweza wakaona mambo ya giza, wanaweza wakasoma andiko lolote lile Danieli akatokea akamwambia mfalme, usijisumbue na mambo haya, hili andiko kuna mtu anaweza akafungua, kuna mtu anaweza akiwa na macho ya roho akasoma hilo tafsiri. Danieli alipotokea akamwambia, mene mene tekeli, hili silo neno la Kiarabu wala la Kihindi wala la Kifaransa. This is a language of heaven. Hii ni sauti ya mbinguni na ni watu wanaokaa mbinguni, watu wanaotembea katika anga za kiroho wanaweza wakaisoma. Wapendwa, nawaambia leo katika Zaburi 24 inauliza, nani atakayepanda na kukaa katika mlima wa Bwana? It is only men and women ambao watapanda na kukaa katika mlima wa Bwana, watasoma maandiko ya kiroho peke yao.
Danieli akasoma na mfalme akashangaa. Mara hiyo akapata promotion. Mfalme akaondoa wasiwasi. Tumeona watu kule mahospitali, watu kwa majirani wanakufa kila saa, serikali imelemewa na maanjali. Nani ataona hizi vitu katika spiritual eyes?
Kanisa liombe, hata kama hatutamwambia rais, lakini kanisa likae mahali, kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe, likatae maanjali, likatae accident, likatae kumwagika damu. Watu waombe, watu waombe.
Wako wapi watu kama hao? Maana ukisikia maandamano utapata hata mapasta kesho mani, kama kuna maandamano, pasta anatangazia washirika kesho ni maandamano bwana. Ruto must go. Vita vyetu sio vya mwili na damu,
vita vyetu ni vya kiroho.
Saa ile msemo ya majenzi imeingia mpaka kwa makanisa. Pasta atasimama atauliza, oh, nani Gen Z? Hiyo mimi hiyo story huwa naona ni story ya kishetani. Majenzi, that is a demonic language to my knowledge. Why? Si angalia ile siku alikuwa anaenda parliament. Mwenzako mtu anatembea, hebu kuja pasa kidogo. Mtu anaenda na mwenzake, polisi anatokea hivi.
Watamiminwa juu ya watu wenye mwili. Vijana watapata vipawa, wamama watapata vipawa, wazee watapata vipawa. Wako wapi watu kama hao?
Kanisa limekosa value. Linahusika na maandamano, linahusika na mambo ya dunia. Wapendwa, vita vyetu sio vya mwili na damu na nyama. Kanisa limetekwa nyara na watu wakaingizwa kwa shetani. Sasa kanisa sasa hivi limechukuliwa, linawekwa kwa serikali, kanisa limewekwa ndani. Na ile kiti speaker anakalia, ile kiti speaker anakalia hivi speaker. Hapa nyuma imechorwa nyoka kubwa, nyoka hapa iko na nyoka. Na hawaoni na ni wasomi, professor, madokta, they cannot see. Kwa sababu gani? Hata wakaona nyoka hawana revelation ya nyoka ni nini. Yaani nimeshangaa Amason Kingi yule speaker wa Senate na Moses Wetangula.
Hakuchimba visima vingine, alichipua zile visima. Waombezi wakipatikana wa ile hii Kenya hatuami waombezi, kanisa ni ile ile, lakini tukifukua ule mchanga, watu waamuke na waombe, waamuke na waombe,
shetani tutamrudisha mahali pake. Lakini watu wanasema tutatoa wapi pastor? Tutakuta mzungu tumulete. Juzi kule Nairobi Selman alikuja, kijana ambaye anabeba mafuta. Watu zaidi ya watu wengi waliokoka at once. Sasa waliachwa waingie ile makanisa yetu ya Kenya, ile makanisa ambayo ni ya urongo, wakae pale ndani, hawatatoboa. We need an altar which can sustain. Mungu anahitaji watu, anataka kama kanisa akatutegemee. Ni watu wako wapi? Watu ngani? Watu ambao watategemewa watatoka wapi? Elia akawaambia wasongee. Elijah prepared the altar. Tuko katika generation. Kulete mzungu, kulete mhubiri mpya sio makosa. Lakini hata akakuja, hizi vitu sio vya mwili, hizi ni spiritual, ni vitu vya kiroho.
Kuna mambo yametokea, yameshinda fahamu na akili za mwanadamu.
Kama hatuna roho wa Bwana, tutayatafsiri, tutayaelewa namna gani? Kama madhabahu, unajua madhabahu kama haitakuwa na crack, kama madhabahu ya kanisa Kanisa la leo liko na cracks. We have blind men. Tuko na wahubiri wako kwa madhabahu lakini ni vipofu. Wahubiri wengi wako kwa madhabahu, lecturers, makanisa mingi, lakini makanisa ya uongo. Ni makanisa ambayo hata ukaenda ndani hauwezi ukasaidika. Mimi kule nyumbani kwetu kuna jirani moja.
Watu inapasa waombe pasipo na kukoma. Kama hautaomba, my brother, utawekwa kando. It is only to pray. It is only prayer that can make you irrelevant. It is not, it's only prayer.
Ni maombi peke yake litafanya kanisa likuwe na nguvu. Maombi peke yake itakufanya ukuwe mwokovu ambaye una nguvu ndani yako. Kama hatutakuwa watu wa maombi, tutaepa. Tuko na ni kizazi ambacho is a weakest generation, kizazi kiovu, kizazi ambacho kiko na shida. Nikiangalia kizazi na kanisa ambalo tuko ndani yake, kanisa the body of Christ, wale watu wametutangulia, nikiwaangalia naumia, nasikitika sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na wahubiri wengi wako na titles, wahubiri wengi, but they don't have an impact. Hatuna impact, hatuna munguso katika dunia. Ndio mimi nakwambiaga sisi kama kanisa ambao tuko hapa, tuachane na wale makanisa wahubiri, wachana na watu. Tujiangalie hapa, tumezungukwa na vibanda vya ulevi, watu wanalewa na tunahubiri. We must return back to the drawing board. Na tujiulize, kwa nini majirani, kwa nini hawa watu hawaokokangi? Nakwambia kuna jamaa alipitia England somewhere, akapita tu peke yake na akaomba, akatangaza na akafunga. Kutoka siku hiyo mpaka leo, hata ufungue kilabu na uandike sijui jina gani, na uweke viti vya aina gani, na uweke DSTV, na uweke sijui nani, hata ukondishe comedian gani, hakuna mlevi atakuja kwa hiyo kilabu yako. Kwa sababu gani? There are men of authority. Kuna mtu alipita pale na kitu cha nguvu, alipita pale akaongea maneno ya Mungu, akaongea na nguvu za Bwana, na from that hour hiyo roho ikakufa. Unajua hata kwa kanisa, makanisa yetu siku ya leo tuko na vijana makanisani tunawahubiria. Ni kama leo tunahubiri
Yesu anaweza, there is power, there is grace of God, there is mighty power.
Tunahubiri, lakini tukimaliza ibada kuna kamsichana ndani ya kanisa kanangojea boyfriend wake waende wakae walale pale wakeshe, inaitwa sleepover, wakae pale walale wakeshe. Kwa sababu gani? Kwa nini watu wanakuwa wenye dhambi ndani ya kanisa? Tuko kanisani na mtu ameingia kwa WhatsApp ana chat, kijana ama msichana ana chat na boyfriend wake, girlfriend wake, na sio shida, hakuna shida. Kwa sababu gani? Wale watu uko ndani ya madhabahu, hakuna kitu cha impact, hakuna kitu kina nguvu tunaleta. Tunastahili tukue kanisa ambayo yaani ule ujumbe umembeba, tunahubiria
watu dhambi inakufa. Sin is a spirit, ile ni roho. Tukue kanisa ambalo tunahubiria watu dhambi inakufa, inakatika automatic.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata leo tuweke nini, hata makanisani turuke, tukondishe waimbaji, tukondishe mapasta. Kama hatutabeba kitu cha kuua dhambi, bado kanisa itakuwa na wenye dhambi bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika wapo watu wahubiri hawapendi mambo kama hiyo, hawapendi. Kwa sababu gani, my brother? Kwa nini mtu anaitwa Stefano alisimama sokoni na akaanza kuhubiri, na alipokuwa anahubiri watu wakasikia kitu kimewakata, kitu kimewafika hapa, yale maneno anaongea wakasikia inawauma, wakachukua mawe ya wa mgonge wa muue. Kwa sababu gani? Yale maneno alikuwa anabeba hayakuwa maneno matupu, yalikuwa maneno yaliyobeba uzito na nguvu za Bwana. Katika kanisa leo tunatafuta watu ambao tukue kanisa ambalo tutahubiria watu dhambi ikufe. Unajua hata nisimame hapa nikemee dhambi, wapendwa, nakemea dhambi, washerati mwache dhambi, wamama, vijana. Kama sina nguvu ya Bwana nitakuwa na kuletea kikwazo. Hizo ni historia tunaongea tu, lakini there is a message. Kuna kitu unaweza ukasimama leo ukabeba ukahubiria watu, ukimaliza tu Katika unaita altar kwa watu wanakuja pia wanaambia pastor, kile ulikuwa unaongea ndio changu. Mimi kumekuwa hivi na hivi na ninataka kubadilika. The kind of a message. Ujumbe ule unabeba, ile kitu iko ndani yako unatoa, ndio inabadilisha watu, sio maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa na mke wangu kule bara, tukaenda mahali. Sasa father wa Catholic ndiye alikuwa anaongoza. Father anaomba, anaongea maneno, anafika mahali. Anasema sasa ni masaa ya watakatifu. Si wanaitwa nani? Waombe. Huko katikati ya mkutano utasikia mama moja ameanza maombi. Mtakatifu Stefano, tunakuuliza utusaidie. Tunakuuliza wewe uongoze hii Kenya. Uongoze hata Ruto Kenya. Huyu anamaliza. Mwingine anashika. Wewe Mtakatifu Teresia, tunakuuliza. Wakapeleka huyu akimaliza. Mwingine kule ndani anaomba. Anaita mtakatifu wake. Na wanamaliza wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama moja jirani yake, we mama niache tu. Na wanajua ni mchawi. Nafasi yake ikafika aombe. Akapewa na yaani watu wametulia. Yule mama anaroga ni mchawi, akaanza maombi. Wewe Baba wa mbinguni, tunakuuliza ukatusaidie. Ukatulete. Akaongea maneno. Nikawa na ujiuliza sasa huyu mtu atawaombea maombi gani? Ni maombi gani anawasaidia nayo hapa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Isaka alipojua kwamba kuna visima ambazo vilikuwa vimefukiwa mchanga, mara hiyo hiyo aliwaambia wafanyikazi wake, tuanze kuchukua hiyo mchanga, tuanze kutoa mchanga. Kwa nini watu wanaboeka na kanisa? Kwa nini watu wanatafuta kanisa mpya? Kwa nini watu wana aya wanatafuta waimbaji? Rose Muhando.
Wewe unajua saa hii tumpigie Rose Muhando simu. Halo Rose Muhando. Tuko na mkutano Kongowea. Unaona utakuja Sasa unaonaje? Sasa pasa fanya hivi. Nitafutie kama 100,000 ya Kenya na hoteli ya kifahari ndio nitalala. Hatutampata. Na saa hii ndugu yetu hapa Wina ni mwimbaji. Hatutamdhamini akija baada ya imbe ana impact. Shida sio kujulikana kimataifa, shida ni ile kitu iko ndani yako. Watu wanatumia pesa mingi kukaribisha watu. Nimekwambia nimeenda makrusei, mwimbaji wa kimataifa anaimba, masaa ya pasa kuanza neno, watu wanaenda mmoja baada ya mwingine. Crusade ikiisha watu wote wameisha. Walikuja hapo kwa sababu ya yule mwimbaji. Na ndio tunataka siku ya leo tuangalie ni wapi kanisa. Si lazima tuite Rose Muhando hapa, si lazima Tinganga akuja tuitie Mungu hapa, Ezekiel akuja aite. No, sisi wale tuko hapa, we can call God and God can come down.
Isaka akachimbua zile visima, akasema something must happen. Akasema maandiko inasema Jeremiah 33 verse 3, niite na mimi nitaitika na nitakuonesha mambo makubwa na ya ajabu. Wapendwa, maandiko yanasema Matendo ya Mitume, wapendwa walikuwa wanakusanyika, wanashikana mikono, wanaomba mahali pale, Roho anashuka, kunakuwa na mitetemeko. Shida nimekuja nikwambie, we don't need a new preacher. Hapa hapa we can mean business and pray. Na hapa unaona hakuna Mungu, Mungu akashuka.
Wapendwa, Mombasa kuna kisima. Ndani yako kuna kisima. Ni mchanga umefukiwa na maadui. Huwezi ukaomba, Bible hutaki kusoma, huo ni mchanga.
Kumbali toa mchanga leo, mwambie Bwana revive my spirit. Baba chochea, toa mchanga, omba, soma neno la Bwana, tenda Mungu tena, watu watakuona Mungu ndani yako. Revival itatoka kwako, utategemewa na watu, utategemewa na mataifa, utategemewa na watu. Watu wagonjwa watakutegemea kama utakubali
kuchipua ule mchanga utoe. Si lazima hata utafute maji kama hii, maji ya 20 kama hii. Usiwe shilingi 3,000 kwa sababu ni only water, no.
You can pray. Maandiko Inasema itakuwa siku za mwisho, mlima wa Bwana, in Zion shall be deliverance. Watu wakiomba Bwana atashuka. Hata kabla sijaomba, the Lord will come down. Ni kuchimbua zile visima, chimbua zile visima, toa mchanga. Kuna takataka ndani ya kanisa, kuna matope, mavitu imefukia mchanga. Watu hawaombi tena, watu hawaoni maono tena, hawaoti ndoto tena, kwa sababu mchanga, Wafilisti wamefunika mchanga, wamefunika madhabahu, wamefunika wachungaji. They can see nothing in the realm of the spirit. Wapendwa, siku ya leo we have to take a step of faith and arise na tuambie Bwana, tuko hapa, tunavichimbua hizo visima, tunavichimbua visima. Lazima maji yaonekane, lazima watu wapone, lazima kwetu shetani aondoke, lazima 2025 Jesus must be seen, lazima Mungu aonekane.
Ni wewe mwenyewe uamue leo, ufanye uamuzi. Eliya hakutengeneza madhabahu mpya, hakutengeneza dini mpya, hakuregister a new ministry, alirekebisha ile kanisa. Unaweza ukashika tu ile maandiko watu wanatumia, ukatoka nayo sokoni, ukaongea sokoni pale, watu wanaenda Kongowea wanahubiri, watu hawaokoki. Ukatoka pale ukasema, wapendwa, mimi ni sauti tu inaolea nyikani. Wapendwa, mimi ni sauti. Unawahubiria habari za Mungu na watu wakaokoka.
Unajua watu wanatafuta design mpya, watu wanatafuta mapasta wapya, makanisa mapya. Shida sio pasta, shida sio kanisa, shida iko ndani yako. Rekebisha, jenga yale madhabahu tena, chimbua ule mchanga, toa yale matakataka Wafilisti wameweka. Watu hawaombi. Unajua watu wanapenda revival. Kuna vitu ambazo vinaitwa impartation, vitu vya vinaingia mtu. Kuna mafuta inaingia mtu ya impact. Kuanzia leo sasa inaweza ni roho akaniinjia, nikakuita katika unabii, nikasema Mungu anasema utakuwa mchungaji mkubwa. Mungu anasema tayari ameachilia mafuta, utafanya.
My brother, na nikuache uende. Unaweza ukaenda mwaka wa kwanza, wa pili ukaisha, ama ukatandikwa na mapepo. Naongea juu ya maji ambayo
Visima ambazo unakaa unachimba, unachimba mwenyewe, unatoboa, maji yanapatikana, hautaji moto. You don't need a prophet. Unatibua maji, maombi, unajua kuomba, you know the word of God.
Kwa nini sasa hii makanisa yamekuwa kama supermarket? Yale makanisa ya kuuza maji na vitambaa na mafagio. Leo utapata kuna watu wako kwa gate wanauza, hawajui kitu gani kinaendelea kanisani. Mtu amewekwa kule auze maji, vitambaa. Na watu wako huku injili inaendelea na hata hajui kanisani watu walikuwa wanaongelelea nini. Ndugu yangu,
Isaka akachimbua zile visima,
zile tu baba yake alichimbua. The problem, mafilisi walifunikia na mchanga. Hakutafuta zingine, alivichimbua. Hakuna siku Mungu atakupatia shortcut, atakwambia hapo hapo hapo, simama na upite njia iko hapo. Watu wanangojea shortcut. Ile siku my brother utaingia maombi ya kufunga na kuomba, unataka pesa. Baba, nataka 10,000, nataka pesa. Na hiyo katika akili yako una target isianguke. Utakuwa unaenda ukiona karatasi unapiga teke upekue pekue. My brother, ndio utakuwa umepagawa na mapepo. Mungu hawezi kukupia shortcut. Anataka upitie njia ya ukweli. Vile visima vimefukiwa vichimbuliwe. Watu wahubiriwe neno la Bwana, neno lililojazwa na mafuta. Shetani, dhambi ikufe ndani ya kanisa, ndani ya watu, sin can die. Dhambi inaweza ikafa. Watu hawaombi, watu waliokuwa wanaomba, they don't pray again. We have weak churches, weak preachers, preachers who cannot pray. Unajua maombi ya mtoto mdogo Yesu aliacha, alisema amungeomba only 1 hour, lisali moja mkaangalia. Hiyo ndio maombi Yesu aliacha, ya lisali moja only.
Lakini we have people, tuko na watu ambao wanataka pulpit, wanataka titles, but they don't want to spend time with God. Wakuwe na muda na Mungu, wakuwe na muda waulize Mungu itakuwaje, watu nitawafanya nini? What kind of a message am I going to deliver to men? Watu ambao wataspend, watatumia muda wao na Mungu wako wapi? Hata kanisani Sunday kama leo haujakuwa kanisani from Monday to Saturday, na Sunday ikifika uko kwa saa, unaangalia saa 7 kuna mahali nataka kwenda, hautaki, hauna muda na Mungu na unataka kuitwa jina kubwa. Watu wanataka madhabahu but they don't have to want to pay the price. Hawataki kuomba. Simama na miguu yako twende mbele za Bwana.